Taarifa hiyo, serikali imeanza rasmi mchakato wa utambulizi na ulipaji fidia kwa wamiliki wa ardhi watakaoathiriwa na ujenzi wa daraja la Mto Nithi katika kaunti ya Tharaka Nithi, hatua ambayo inatarajiwa kufungua njia kwa kuanza kwa mradi huo muhimu wa miundombinu. Wizara ya Ardhi imewataka walioathiriwa kujitokeza ndani ya wiki 2 kwa ajili ya uthibitishaji wa taarifa zao kabla ya malipo kuanza. Aidha, wizara imempa mkandarasi kibali cha kuanza kazi katika sehemu ya chini ya mradi karibu na mto. Huku taratibu za upatikanaji wa ardhi zikiendelea, wakazi sasa wanataka mchakato wa fidia ukamilike haraka ili kuruhusu ujenzi wa daraja kuanza bila kucheleweshwa.
I think all the processes, all the exercises, the contractor is on site. We're just waiting for the process. They finalize the valuation of the pieces of land. We tell the people the much they're supposed to be paid for their pieces of land. Then from there, now we start the process.
We have been able to issue additional early entry notices at the valley because the information we have from KeNHA and the construction team is that they are going to do a bridge which is 100 meters above the ground, and that bridge is quite tall in terms of the height.
Aidiwa kulipwa. Mbeleni tulikuwa na taswisi kama hatutalipwa ama tutalipwa, lakini Mungu ametujalia, imesemekana tutalipwa. Hii nimeshika ni gazeti notice na inaonekana kutoka kesho watu wa kwanza wataanza kulipwa kutoka kesho.